Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kuimarisha ulinzi na usalama hususan katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka kwa kuwataka wananchi kutoa taarifa mbalimbali za viashiria au dalili za kihalifu ili wahusika washughulikiwe mapema kabla ya matukio ya kihalifu hayajatokea. Ameyasema hayo kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro Jumanne Muliro na kubainisha kuwa jeshi lina mipango mizuri ya mifumo ya kiusalama na kuwaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali za viashiria au dalili za kihalifu ili wahusika washughulikiwe mapema kwa mujibu wa sheria kabla matukio ya kihalifu hayajatokea. Tahadhari za kiusalama kuelekea mchezo wa soka kati ya Simba na Al Ahly pamoja na Yanga wakikutana na Mamelodi Sundowns.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua kwamba hivi karibuni kutakuwa na sherehe au sikukuu ya Pasaka. Jeshi la Polisi linatambua pia kutakuwa na maadhimisho ya Ijumaa Kuu tarehe 29 mwezi Machi mwaka huu wa 2024 na baadaye kufuatiwa na mkesha wa Pasaka na Pasaka yenyewe. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linayo mipango mizuri ya masuala ya mifumo ya kiusalama na kwamba linawaomba wananchi waendelee kutoa taarifa mbalimbali za viashiria na dalili za vitendo vya kihalifu ili viweze kufuatiliwa na kudhibitiwa mapema zaidi kabla ya matukio hayajatokea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua pia kwenye kipindi hiki cha kuelekea kwenye sikukuu ya Pasaka kutakuwepo pia na michezo mikubwa ya soka ya timu zetu mbili za Simba na Yanga ambayo itafanyika tarehe 29 na tarehe 30 mwezi huu Machi wa 2024. Kwa kutambua michezo hiyo ambayo yote itafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba na timu ya Al Ahly zitacheza tarehe 29, lakini Yanga na Mamelodi Sundowns watacheza tarehe 30. Michezo yote hii itafanyika majira ya saa 3 za usiku na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola vitahakikisha mazingira ya kiusalama yanaimarishwa kwa kiwango cha juu. Jeshi limejipanga kuhakikisha kwamba barabara zote za kwenda uwanjani hapo zinakwenda vizuri, zinapitika, lakini masuala ya kiusalama nje ya uwanja, kabla ya mechi, ndani ya uwanja, lakini hata baada ya michezo hiyo kufanyika kunakuwa kuna usalama wa kutosha. Jeshi litaimarisha mifumo ya ukaguzi wa watu kuingia uwanjani kuhakikisha kwamba mtu yoyote mwenye silaha ya aina yoyote hataruhusiwa kuingia na silaha hiyo. Watu wachache tu ambao wanashughulika na vyombo vya kiusalama, ambao wako kwenye vyombo vya dola, wanaweza kuruhusiwa kuwa na silaha, lakini watu wengine wote, narudia, watu wengine wote haitaruhusiwa kuingia kwenye uwanja ule wenye mkusanyiko mkubwa wa watu huku wakiwa na silaha. Ukaguzi kama nimesema umeimarishwa na utakuwepo kwa kiwango cha juu kabisa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwataka wapenzi na mashabiki wa soka kuwa wastaarabu wakati wa kushangilia timu zao, lakini pia kuzingatia kanuni ambazo zimekuwa zikiendesha mchezo huu wa soka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam katika vipindi hivi viwili, kwa maana maadhimisho ya kuelekea sikukuu ya Pasaka, linawasihi watu kuwa makini, kutoendesha vyombo vya moto wakiwa na vilevi, lakini kuendesha vyombo vya moto kwa kuzingatia sheria za barabarani. Lakini pia tunasisitiza siku za ibada si vizuri kuziacha nyumba zikiwa hazina hata mwangalizi. Tunaendelea kutoa ushauri kuwacha waangalizi nyumbani na watu wengine waende kwenye ibada. Lakini pia hatutamvumilia mtu yoyote atakayekiuka sheria za usalama barabarani, lakini kuendesha vyombo vya moto akiwa amelewa. Tunazitakia kila la heri timu za Simba na Yanga kwenye michezo mikubwa ambazo zinaenda kukabiliana nao, na sisi tunawaahidi zaidi mashabiki wa soka kwamba usalama utakuwa umeimarishwa kabla, wakati, hata baada ya mchezo wenyewe.